Denga, mwenyekiti huyu wa matawi yote ya Konde Gang hapa Tanzania, Dar es Salaam.
Ya. Ndio.
Bwana Vadenga, mambo vipi?
Bana, mimi niko poa ni mwanangu yani. Niko fresh, nashukuru Mungu, sio nyinyi.
Bwana, si tuko poa kama unavyotuona hivi na afya njema. Bwana, misheni aje za siku mbili tatu, tumeonana juzi kati tu hivi.
Bwana, mishe fresh, mishe ziko bien kabisa. Ni vijana wanachapa kazi tu. Kazi iendelee. Usemi wa bi mkubwa. Kazi iendelee. Ase kufanya kazi na asile.
Bwana, naona mnakinukisha mbaya. Jana Kenya yote ilikuwa ya kwenu.
Bwana, mimi unajua ngoja nikwambie kitu kimoja yani kwamba sisi kama sisi Konde Gang, sisi kama sisi Konde Gang, sisi baba tuna watu, sio hapa tu, umeona, hata sio Kenya tu, nchi nyingi alikotembea ule bwana, umeona, yule Nandenga, hakuna mtu ambaye anayemweza yule, ni Nandenga. Afu hapo kitu ambacho nakuibia siri kidogo, hapo hatuna management. Umeona? Yaani Mungu buba management ikatokea. Afu sasa management hatuna hata shida naye. Basi tu. Kwa sababu mwenyewe umeona, haujaona? Yaani wewe mwenyewe picha inaanza tu umeona. Afu unakaa tu eti oh, for nowhere tu yani umekurupuka uko nimefungua tawi na atafuta akina Harmonize, Harmonize utampata. Na kata sasa hivi ukipigiwa simu tu na wadau, bana, tunaomba tukushirikishe, unasema niko bize. Bize utakuwa wewe. Mistari imeisha. Tuambie ukweli tu kama mistari imeisha. Sisi na bado tutajaza watu na tutaendelea kujaza watu. Kwa sababu mimi mwenyekiti wa Konde Gang, kama mimi tawi la Mbagala na 10% katika Konde Gang. Yaani kwamba tutajaza watu na watu watajaa na Harmonize atabaki kuwa juu kama bendera ile iliyowekwa katika mlima wa Kilimanjaro.
Bwana, imekuwa Kenya kama Tanzania, ni ile vibe
Yaani sio Kenya tu, hadi Somalia. Somalia mwenyewe uliona vizuri, lakini na kipindi hicho yuko pale WCB.
tuliona bwana.
Umeona? Hapa akija hapa nyumbani ndo hatari, na ndio maana sisi tunamwambiaga kwa nini kama unajaza kama hivi, kwa nini usipige show nyumbani? Piga Mtwara Mikindani, piga pale na nyumbani pale. Umeona? Yule mtoto yule anatoka Tandahimba. Nikukumbushe vizuri. Tandahimba kijiji kimoja kinaitwa Kitogori. Wewe acha we baba. Baba acha hicho kijiji iko 500% kwamba wakifanya yani ukileta dharau cha moto utakiona. Sasa wewe unakurupuka tu. Unakurupuka eti mimi ninawatafuta kina Harmonize, na utatutafuta sana. Hutotuona katika hela wala katika picha, utaangalia katika video, utatuona tu katika video au katika nini? Katika TV, lakini kutuona lile ndo jeshi, lile na ndenga.
Ile ndo jeshi.
Na ndenga kwetu sisi ni jini, jini ambalo huwezi kulifikia. Jini unaweza kumpata kiharaka haraka? Huwezi kulifikia. Unalifikiaje? Jini ni jini. Umeona? Na pale alipo yuko peke yake, ana management, ana nani wala nani. Yani hata ana mpenzi. Yani mpenzi ule kumfuta futa jasho akitoka katika show hana. Wala management mwenyewe hana. Meneja hana kabisa, hana. Ana maswaiba na sisi wenyekiti kama sisi wa Konde Gang. Umeona? Kajaza kama mtu fulani hivi juzi hapo uwanja wa Taifa alijaza mpaka watu wakawa wametosha, yani geti lilifungwa, na ule bwana ndivyo alivyofanya. Juzi juzi hapa tulisikia ndugu mwandishi, kuna mtu hapo uwanja wa Taifa amejaza mpaka ameshindwa kwa nani wengine wakapata nafasi.
Nimesikia.
Ulisikia? Basi na sisi tumejaza kama vile na bado. Oya, sisi hatuja kurupuka kama Rayvanny alivyotoka WCB kakurupuka, wala hajatumia fursa. Sisi tumetumia fursa wewe. Ile buba tumetoka pale, tulikuwa na fursa yetu tumetumia pale. Na ndio maana tukasema hivi, unapotaka kutoka sehemu weka kwanza mtalo, njia, umeona, na misingi endelevu. Sisi tulitumia fursa.
Fursa kugombana na Diamond.
Fursa tulitumia kitu kimoja kwamba sisi tulikuwa kidogo ngoma, kidogo ngoma, kidogo ngoma. Umeona mambo yalikuwa yapo hivi, moto fire, mpaka wao wenyewe walikuwa wanaleta competition. Oh, nyimbo fulani ifungwe, sio hivi, sisi sio kesi, tuwatoa nyingine, hiyo fungeni. Umefunga hiyo, hiyo fungeni. Sisi tumetumia fursa. Rayvanny katoka pale WCB hadi sasa hivi sijui ana ngoma 4 si 5, na ngoma zenyewe zote copy. Ana copy nyimbo ya mtu fulani ndo ana Ya, anafanya ya kwake. Sasa tufanye hivyo, tunatunga. Yaani wewe kitu ambacho ukijui wewe Diamond au wewe uongozi wa WCB, mutalia sana kwa yule Nandenga. Yaani mutalia mno. Nazungumza Kimakonde hapo ndugu mwandishi.
Mmeiloga sana WCB.
Oya, mutalia sana kwa Nandenga. Nandenga acha awe Nandenga. Jini anakuwa jini. Jini unaweza kushindana nalo. Sisi hatujaloga. Sisi tuko wengi wa Makonde jamani, sisi tunazaana usiku na mchana. Nikizungumzia mchana, sisi kwetu mchana hatuiti mchana, tunaita mchana. Mchana tunazaana usiku na mchana, tuko hivi. Kwa hiyo wewe ukisema umnyanyapae Makonde utakuwa umeharibu kitu kimoja kikubwa mno.
WCB endelee tu kutoboa pua.
Yaani itaangukia pua, sio itoboe pua. Itaangukia pua na bado mtatoboa toboa hivi na bado mtabaki hivi tu. Kazi zenu hivi. Nadhani wajanja wa town hivi mnaelewa wenyewe. Wale akina Juma Lokole nani wale hivi tu. Umeona? Idris Kitaa hivi, kwa sababu mtoto wa kiume anaweza kuongea miau miau. Umeona bwana? Sisi wa Makonde tukitoboa pua, tukichukua uma tukauweka hapa ni kawaida yetu. Tukiweka hapa matatu hapa ni kawaida yetu. Ili sisi tuitwe wa Makonde original, ili uitwe Makonde original. Na Ndenga, acha babi, jeshi. Lazima utoboe hapa au hapa utoboe. Ni kawaida kabisa na hakuna mtu asiyejua. Huyo rais mwenyewe analitambua hilo. Na ndio maana yule Konde Boy jeshi alivyojiita jeshi, wala hakuna kizuizi chochote kilichotumika. Ila wewe ushawahi kufanya show sijui mwaka gani nakumbuka, ukatumia nguo za jeshi, ulikiona cha moto. Kwa hiyo basi sisi kama sisi ndo wanajeshi. Sisi na Ndenga, jeshi la mtu mmoja, yule jitu la kale, jitu ambalo hilo tulilipa, yani sijui nikwambiaje, mambo mengine siri katika tawi letu.
Kenya wakiambiwa nenda kulia wanaenda, nenda kushoto wanaenda.
Na Kenya umeona mwenyewe ndugu mwandishi. Yaani wewe, Wakenya ngamba mbubu ndichi, mbubu nichi, mbubu nichi. Umeona watu wanashuka chini. Umeona bwana? Kushoto kushoto, kulia kulia. Yaani kama wamefanywa pua hamna. Yaani swaga na ladha. Mtoto ana ladha. Tena ile ladha imetoka tumboni, haijatoka mdomoni. Watu tuimbia sijui nini sasa. Hapa ya. Tete noma wewe. Kwa hiyo yani kwa kifupi kwamba jitahidini kutunga mashairi ambayo yalikuwa bora.
Wanasema aliloga bwana Harmonize, show ikajaa.
Harmonize hajaloga. Harmonize katumia kitu kimoja kinaitwa Nandenga, Nandenga mtoto anamdenga. Yani hiyo kuna kitu, yani siwezi kukwambia mengi kutokana na mambo mengine katika siri katika kamati yetu, na ndio maana hatuongei mengi sana, lakini kwa kifupi kwamba mwanajeshi ni mwanajeshi. Yule mtoto anajituma na mtoto anajua kutunga, na tangu alivyokuwa WCB hajawahi kuimba nyimbo mbaya. Umeona bwana? Sisi show tutakayopiga sisi Rayvanny hatuweza kuifikia, au hata Diamond mwenyewe ana 5% tu ndo ataifikia na kutupita, lakini sio 100%. 5% ndo ataweza kutupita sisi. Juzi kaanzisha show yake hapa sijui milioni 1, milioni 5, wameenda sio watu 9. Tumeiangalia tukamwona kumbe mshamba mshamba fulani yani. Sema baridi barafu. Tumeenda Kenya. Ye mwenyewe kaona jinsi alivyofanya. Afu zile hela dola alizopata kule Mungu mwenyewe anajua. Oya we, hii ndo Konde Gang. Umeona? Na bado sisi tuko juu. Kocha kumalizia kwamba tunga mashairi mazuri. Unapotunga mashairi mazuri tu mambo yananyooka hivi.
Bwana, asante kwa muda wako.
Nashukuru.
Yote.